Haleluya! Tuketi, kila mmoja angalie Biblia yake, kila mmoja angalie Biblia yake na tuwe makini. Kuna siku moja nilikuwa naangalia TV na mchungaji mmoja ambaye alikuwa tayari kuhubiri ama kufundisha, akasema kila mtu ainue Biblia yake, na walipokuwa akiinua, mmoja akainua Biblia ambayo imepasuka pasuka, lakini alikuwa amevaa smart sana. He was very smart guy, amevaa suti, kiatu kina rangi, ametengeneza nywele, is gorgeous, smarter, but Biblia imepasuka pasuka. Akamuuliza, hii Biblia ni yako ama uliomba? Akamwambia ni yangu. Akamuuliza, uliomba ama ni yako? Akamwambia ni yangu. Akamuuliza, wewe ni mshirika wa hapa ama ni wa kanisa lingine? Hapo sikusikia kile akisema. Jamaa nafikiri aliongea ama kuongea, sijui, sikusikia hapo. Baadaye akamwambia nifungulie kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza fungu la kwanza, na hiyo ilikuwa haiko kwa hiyo Biblia, maana imepasuka imepasuka. Angalia unapoingia nyumbani kwa Bwana ukiwa smart na ile kitabu unakuja nayo kwa heshima kwa Mungu, nayo iko covered, ni nzuri, iko smart hata kukushinda wewe. Hii kitabu ni nyeusi nje, lakini ndani kuna mwangaza wa Mungu. Watu wengi hawajui maana ya Biblia. Biblia ni neno la Kiswahili, lakini Kizungu inamaanisha nini? Basic instructions before leaving the earth. These are basic instructions ambazo ukizifollow your life will never be the same again, na utaukulia wokovu wako. Wokovu wako utakuwa na baraka. Kuna watu wamekosa kuenjoy wokovu. Kuna watu ambao hawawezi kuenjoy wakasema, kutoka nimeokoka, nimeona faida hii, nimepata faida hii, nimepiga hatua kiwango hiki, maisha yangu yamebadilika kiwango hiki. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajajua umuhimu wa wokovu. Bwana asifiwe. Mvua ilianza kunyesha mwezi wa nne, watu wengine wakapanda. Wale waliopanda mahindi yao sasa na mpunga, mengine yashazaa. Wale ambao walipanda kuchelewa, mahindi yao yako chini. Suppose mwezi huu ndio mwisho wa mvua kukatika, unafikiria watu wanaweza vuna? Wanaweza kosa kuvuna. Wapendwa, unapofanya chochote, fanya hicho chochote na malengo ya kufaidika nayo. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Chochote unafanya, fanya na malengo ya kusaidika kutokana na hicho chenye unakifanya, isije ikawa ni hasara maradufu. Waonaje ujenge nyumba alafu wakati umemaliza kujenga ipigwe bomu ianguke, utasikiaje? Kuna watu wanakufa na pressure, wanakufa na ulcers, wanakufa na sukari. Hivyo hivyo kuendelea kuja kanisani, but why faida yoyote ya wewe kuja kanisani? Why you don't concentrate na kile kimekuleta katika nyumba ya Mungu? Ya kwanza, una Biblia. Ya pili, una mahali pa kuandika ukafanya references wakati uko peke yako. An idle mind is a workshop of the devil. Wakati umetulia peke yako ni wakati wa kujikumbusha kile ulichosoma kanisani. Ni vizuri kuja na notebook yako, uwe na daftari, mahali unaweza kunakili yale ambayo yanasemwa kanisani. Kama ni mkutano siku fulani, unaandika mkutano siku fulani. Kwa hiyo ukiwa uko tu pale nyumbani, umetoka kwa ibada, ukifungua ile daftari yako, unaweza kurecall ukasema kulisemwa hiki na hiki na hiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana.
Asifiwe. Tuko na kichwa cha ujumbe ambacho kinasema you can't receive from God without faith. You can't or you cannot receive from God without faith. Huwezi kupokea kutoka kwa Mungu bila imani. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza imani ni nini? Kwa vile tunaenda tunasimama tunaomba Mungu, ambia Mungu nijaze imani, nijaze imani kama ya Ibrahimu. Kama unataka imani kama ya Ibrahimu na shilingi 500 nayo kwa mfuko na unatoa shilingi 20. Ibrahimu mwenyewe alienda kutoa mtoto wake sadaka. Alienda kutoa mtoto wake nini? Sadaka. Wewe unataka kujaza imani ya Ibrahimu. Na huku maandiko anasema kwamba you cannot receive from God without faith. Huwezi kupokea kutoka kwa Mungu bila imani. Ni kweli kila mtu anatafuta imani. Kila mtu anatafuta aone tu imani imefanya kazi ndani yake. Lakini kama wewe si mwaminifu kwa Mungu, hata ukiwa peke yako bado si mwaminifu kwa Mungu, hiyo imani itakuwaje? Maandiko anasemaje katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 fungu la 6? Waebrania 11:6 inasemaje? Ule mmoja amepata asome. Inasema hivi, Waebrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba nitarudia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unajua, kama unatafuta kitu, kwa mfano, watu wengi wakiamka asubuhi, kitu cha kwanza kutafuta ni nini? Bila kuomba, kitu cha kwanza ni nini? Si mtamke ama mtafutangi hiyo hata nyinyi? Eh?
Chakula.
Hapana. Kabla hajaomba ati punda. Mnasema nini? Nguo. Kabla nguo hata hujashuka kitandani. Simu mswaki ndio umeshuka. Simu. Jipigeni makofi. Na hiyo simu ole wako huo uliweka vibration na ukaweka kwenye meza anguka, kama ilipigwa usiku ikaanguka chini. Utaitafuta wewe uinue hiyo godoro, hii ni maboksi kama ile nilikuwa nalalia ama ni godoro kweli? Utafute, utafute, utafute mpaka ufanye nini? Upate. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, maana kila anayemwendea lazima aamini ya kwamba Mungu yuko naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Na ukimtafuta Mungu utamuona. Wacha nikwambie, wachane nyinyi huwa mnakosana, alafu unachora mstari, unachora mstari hapa, unaambia mwenzako ruka nikuonyeshe. Unaona unanitafuta sana. Vita vya kimwili. Kama mwenzako alikutafuta unaambia vuka. Kuna wengine wanacheka maana wanakumbuka walivifanya. Bwana asifiwe. Nani ashaivifanya? Hebu inua mkono. Mimi nilizifanya hizo. Mimi nilifanya. Kwani mimi peke yangu ndiye ninaongea ukweli? Good. Kama unaweza kutafuta simu ukaiona, simu ni kaduda, simu ni mulika mwizi, zingine ni mgongo wa wazi. Katafutwe mpaka patikane, betri ipatikane, iko huko chini ya kitanda, na hiyo simu imeanguka pale na haina kava, ni mgongo wazi.
Hata pale beti inawekwa, nyuma yake kunawekwa kakaratasi ilizuia hiyo beti izuie. Sijui kama mnaelewa hii maneno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na simu ikishapatikana beti hakuna, mtu atashuka kwa kitanda ainame apate hiyo beti wapi? Chini huko, aipate, aitoe, aweke ile karatasi awashe. Usikie zingine zikiwaka huwa zinawaka na fujo sana. Kama unatafuta simu ukaiona, na ukiamini kwamba hii simu nikiwasha itawaka, na ukawasha ikapiga kelele mpaka maliza kuwaka. Hivyo hivyo lazima uamini kwamba kila unapomwendea Mungu, kuamini kwamba yeye yuko na yuko hapo ili akupatie thawabu wewe unayemtafuta. Bwana asifiwe. Wagenda uimba, hebu nipatie key hapo. Kusa tu na mikono miwili nipate key, usicheze zaidi ya hapo. Unajua mimi si mwimbaji. Inaimba hivi: namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie, moyo unataka. Yaani wewe kutoka ulipookoka hujampokea Yesu mpaka leo. Tulia. Bwana asifiwe. Kutoka ulipookoka watafuta Yesu akae ndani ya moyo wako, watafuta Kristo akae moyoni. Ishara ya kwamba mtu ameokoka ni ishara ya kuamini kwamba Kristo yuko ndani yangu. Kila mmoja ambaye ameamini kwamba ameokoka ni aamini kwamba Kristo yuko ndani yake, na kama Kristo yuko ndani yake anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tuyawazayo ama kuyaomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. He is able to do exceedingly abundantly above all. Bwana asifiwe. Wafilipi mlango wa 4 fungu la 19 asemaje? Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utendaji wake, kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. So if we are in Christ, God can do more much exceedingly abundantly above all we ask. But first we should believe that he is there. Lazima tuamini ya kwamba yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize, ulipookoka wewe ulipokea tu wokovu, lakini Yesu hayuko ndani ama yuko ndani yako? Muulize, ulipopokea wokovu ndio ulipokea Yesu akae ndani yako ama namna gani? Na ninakuja naja upesi. Yesu alisema naja upesi, hata mimi naja hapo kwako upesi. Uniambie amekujibu namna gani? Ongea na yeye akujibu. Toka siku ile aliyosema kwamba amepokea wokovu, ni Yesu aliingia ndani yake ama ni wokovu jina? Wokovu jina. Amekwambia hivyo? Ha? Ongea na jirani yako, naja hapo unielezee vile amekujibu. Maana ishara ya mtu ambaye ameokoka ni mtu kuamini ya kwamba Kristo yuko ndani yake. Bwana asifiwe. Amekujibu namna gani? Ati amen? Si Yesu. Kristo anapaswa akae ndani yako kwa wingi. Maandiko akisema neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi. Hilo neno la Mungu ni Kristo mwenyewe akiwa ndani yenu, tumaini la utukufu. Mnaamini ya kwamba siku ulipookoka.
Alipata makao ndani yake. Amen. Na mwachane na huyo wa kumtafuta akae ndani. Wengine wanaimba na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana, nikuitapo Bwana washuka. Ni Bwana yupi huyu anashuka? Kumaanisha hayuko wapi? Hayuko wapi? Hayuko wapi? Kwa roho yako. Wale ambao hamna Kristo ndani yenu, siku ya leo mpokee Kristo akae kwa wingi ndani yenu. Amen. Hiyo imani ikiwa namna hiyo, mnaweza kuomba na Mungu akatenda. You cannot receive from God without faith. First you should believe that He is in you. Amen. There was a woman in one of the churches where I pastored, who was in a wheelchair. She had arthritis, and the doctor had told her some years before that her body would become stationary and she wouldn't be able to move. He said she would have to become bedfast or stay in a wheelchair, and her body would be locked in the position. In other words, her body would be locked either in a prone position or a sitting position. She and her husband were never missed the service, were never, never missed the service, whether it was a weekly meeting, a Sunday service, or a revival meeting. They were always there. I would pray for that woman for any other ailment, and she could always get healed. But she never asked me to pray for her arthritis. Kuna mahali fulani katika kanisa fulani nilikuwa nikihubiri, nikifundisha, nikiombea watu, na kuna mama mmoja ambaye alikuwa mzee mkongwe, hakukosa ibada ya Jumapili hata moja. Wacha huyu unakosa kosa, hajawahi kosa ibada ya katikati ya wiki hata moja. Tukitangaza mkesha, yeye na mume wake hawakosi. Huyu mama alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Akiwa mgonjwa namna hiyo, daktari alikuwa ashamwambia kwamba ako na ugonjwa wa arthritis, na huu ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa ambao vile umempata hatawahi tembea, hatawahi toka kwa wheelchair. Wheelchair ni kale ka kusukuma, mnaelewa? Jumapili wafundisha kuhusu wale watu wanne, wale wamama wanne, wakasimama watatu, mmoja hakusimama. Alikuwa kwa wheelchair kila wakati, anasukuma na wheelchair, analetwa kanisani, anarudishwa nyumbani, ibada ikiisha anarudishwa nyumbani, ibada ikianza analetwa kanisani. Tena alikuwa achelewi vile wewe unachelewa kuingia kwa ibada. Yeye alikuwa wa kwanza, yeye na mume wake. Nilikuwa akiwa na shida yote namuombea, akiwa na shida yote namuombea, lakini huu ugonjwa wa arthritis hajawahi sema nimwombee. So akawa katika ile hali kwa muda mrefu, kwa muda mzuri, ako katika wheelchair, lakini magonjwa yote, homa, mafua, tumbo, nini, kichwa, atasema aombewe na anapona mara moja. Lakini arthritis angeweza. Arthritis ni ugonjwa ambao unashika watu kwa mifupa. Hata sana madaktari wanasema ukila nyama kwa wingi, too much of something is poisonous. Bwana asifiwe. This bothered me as there were several people in the church who had been healed of very serious conditions. Some of people would say about this woman. Maybe it is not God's will to heal her, but I knew it was God's will because it's his will to heal everyone. Watu wengi kanisani wakaanza kuwa na mawazo, wakaanza kuwa na maswali, kwa nini huyu mama haponi ugonjwa wa arthritis? Mbona huyu mama hawi mzima? Mbona huyu mama haponi? Wakaanza kusema pengine ni mapenzi ya Mungu asipone. Lakini mimi nilijua kwamba ni mapenzi ya Mungu kila mtu apone. Amen. Amen. Ni mapenzi ya mtu kila mtu awe mzima. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hakuna siku ilikuwa si mapenzi ya Mungu watu wakose kupona. Kuna siku Mungu amesema watu wasipone? Hakuna siku ambayo imekuwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba watu wasipone. Kila wakati ni mapenzi ya Mungu watu wakapone. Na kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni zipi? Ni kuleta maradhi, ni kuleta magonjwa, ni kuleta shida. Mwivi aje aibe, aje aibe, ila kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele tele tele. Amen. Sasa huu uzima wa kuwa tele, basi tena Mungu akageuka akawa kwamba wengine watapona, wengine wasipone. Hapana, kila mtu lazima apone. Amen. Angalia jirani yako, mwambie lazima upone, lazima upone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua watu wengi, najua kwa Kristo, tukiona mtu aponi tunasema pengine ni mapenzi ya Mungu. No, hayo si mapenzi ya Mungu. Kama kwa kupigwa kwa Kristo mlipona, tutakaje na magonjwa? Inawezekana? Ni First Peter ama Second Peter chapter 2 verse 24? Ni First ama Second Peter chapter 2 verse 24. Inasemaje? Inasemaje? Hamjapata, sio? Verse 24. Inasema hivi, First Peter, waraka wa kwanza wa Petro chapter 2, yani mlango wa pili verse 24, yani fungu la 24. Inasema hivi, yeye mwenyewe, yani Yesu, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Nataka tuelewe hapo, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Kwanza hiyo izingatie. Kuna watu tunakimbilia hii na kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Ah ah, wachana na hiyo, hatujafikia hapo. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, yaani tukiwa tumekufa katika mambo ya dhambi, yaani kwa dhambi tukitafuta tumekufa, hatupatikani kwa dhambi. Bwana asifiwe. Mtu akifa hapa duniani anaonekana tena? Hawezi. Kwa hivyo tukifa kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Tukifa kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana asifiwe. Inasemaje? Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana asifiwe. Yaani tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Sasa kwa kupigwa kwake Yesu Kristo tutakuwa tumefanya nini? Tumepona. Pigia Yesu makofi. Niliwaambia siku fulani Jumapili ya kwamba maandiko yanasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na Mtazidishiwa. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Lakini watu wengi kutafuta kuzidishiwa, lakini kutafuta ufalme kwanza na haki yake yote hatutaki, hatutaki. Na ndio maana watu wanataka kuponywa, lakini hawataki kufa kwa mambo ya dhambi. Lakini uponyaji wanataka, uponyaji wanataka, wanataka uponyaji, lakini kufa kwa mambo ya dhambi hawataki. Dhambi wanataka watende mfululizo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia jioni mpaka asubuhi. Kwanza tuwapigie vijana makofi. Wameimbaje vijana hapa? Ule wimbo unasema lazima utakwazwa, lazima utaudhiwa. Kama umeokoka lazima utakwazwa, utaudhiwa, maana watu wana mapepo 24/7, wamejazwa kujazwa. Yaani ukiangalia ni mtu limejaa tu mapepo, hata nikiongea ni pepo anaongea. Kukwazwa utakwazwa kwa Mkristo, vumilia, ukijua ya kwamba we are in the world but we are not part of it. Tuko duniani lakini sisi sio sehemu ya dunia. Sisi ni sehemu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama vile Mungu ni sehemu ya, hebu nipatie hapo, kama vile Mungu ni sehemu ya Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana awe sehemu yako. Tafuta ufalme wa mbinguni na haki yake yote kwanza, haki yake yote. Lakini ukibakisha kidogo, isiwe yote, hautazidishiwa. Bwana asifiwe. Hapo nimepata ufunuo kumbe. Yaani bali tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na mengine mtazidishiwa. Sasa kama katika haya yote tutabakisha kanukta kamoja, hatutazidishiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That doesn't mean that the Christians aren't going to heaven because they don't get healed. It just means that they are robbed a blessing while on earth. Na mtu kuwa mgonjwa hapa duniani anaweza kuwa ameokoka, lakini akawa mgonjwa na ameokoka, haimaanishi ya kwamba hataenda mbinguni kwa sababu ni mgonjwa. Hapana, ni kweli anaenda mbinguni. Mtu anaweza kuwa mgonjwa, somebody can be sick but still be a passenger of heaven, akawa anaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuwa ameokoka kabisa, lakini akawa akaurithi uzima wa milele. Kwa hivyo kugonjeka hakufanyi ya kwamba wewe usirithi uzima wa milele. Hapana. Kitu ambacho kiko, tumeokoka, lakini tumepokonywa ile haki yetu ya kuenjoy maisha ya wokovu hapa duniani. Bwana asifiwe. Tumepokonywa haki yetu. Na kama unajua kwenda kotini ama polisi kwa sababu umedhulumiwa haki yako, nenda polisi kwa sababu shetani amekudhulumu haki yako. Wachana haya mambo mengine. Bwana asifiwe. Usiende kwa sababu umepokonywa mume ama mke. Nenda polisi ukashtaki na kusema hapo kwa OB, nimekuja kumshtaki shetani kwa sababu amenipokonya haki yangu. Haki gani? Mimi ni mgonjwa. Enda kumshtaki shetani. Na shetani amegandamiza watu wengi. That's why unaona maisha ya watu ni ya ufukara, hata maendeleo hakuna katika jamii. Watu wanalia kila siku, hakuna pesa. Watu wanalia kila wakati, hakuna kazi. Watu wanalia kila wakati, hakuna amani. Shetani amewapokonya kila kitu. Why? Hawajanyenyekea katika mkono wa Bwana ulio hodari.
Haimaanishi ya kwamba umeokoka utagonjeka, lazima utagonjeka. It is a must. Saa ingine itabidi upate majeraha na umeokoka. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana akutie nguvu. Amen. Mwambie Bwana akutie. Mwambie Bwana akutie. Mwambie Bwana akutie nguvu. Kwa hiyo watu wamepokonywa haki ya kuenjoy baraka zao wakiwa hapa duniani. Maandiko anasema ili mkapate kuukulia wokovu, lazima mjifunze kukaa sawia na mapenzi ya Mungu. Kama ni kuomba, omba. Kama ni kuwa mkarimu, kuwa mkarimu. Usiwe mchoyo, usiwe mbahili, usiwe mtu wa chuki, usipende anasa. Anasa zinatuingiza mahali pabaya, na utaomba uombe uone haviondoki mpaka uende ukatoe pesa uombewe, na bado hutapona. Ni hatari na ni laana ambayo imekushika, na watu sasa wamechukua advantage kula pesa za watu, wakiwatoza pesa kwa ajili ya maombi. Waganga wamejaa wengi sana huko. Bwana asifiwe. Waganga na wagangu, wapiga bao na wapiga ramli wako wengi sana huku, na wanaombea watu, na kiatu wametembea nayo mpaka juu, yote ni pesa amekula ya watu dhuluma. Na wewe utaibiwa, utadhulumiwa mpaka siku utakayokubali kumjua Mungu ni nani. Bwana asifiwe. Wewe chukua mbuzi umpeleke kwa maji mtoni, alafu mlazimishe kunywa maji? Hapana, ni mbuzi mwenyewe apende kufanya nini? Na wewe ni upende mwenyewe kumtii Mungu, ufe kabisa kwa mambo ya dhambi, uwe hai kwa mambo ya haki, mambo ya ufalme wa mbinguni, uishi katika hayo. Maandiko yanasemaje katika Wakolosai? Inasema ya kwamba yafikirini yaliyo juu na wala sio yale yaliyo chini. Yafikirini yale yaliyo juu, kule Kristo anakokaa, kule Kristo aliko. Achana na ya ulimwengu. Amen. One afternoon, a small group of church people gathered together, and we went to this woman's house to pray with her. As we prayed, I saw exactly what God would have me do. I said to everyone, "Move away from her." And I went to the opposite side of the room from her. We were in a large room. I said, "Watch and don't anyone touch her. Stay away from her." Then I pointed my finger at her and said, "Now, sister, arise and walk in the name of Jesus Christ." I am a witness to the fact as well as everyone else who was present there. That day, that an unseen power lifted her out of the chair and she just sat up in mid-air, away from the chair. She could move her arms and she reached down for that wheelchair. When she did that, she just fell back into it. The moment she did that, by the action of the Holy Spirit, I said without thinking, "Sister, you don't have a bit of faith. Do you? You didn't believe you will ever be healed of this arthritis. Do you?" She spoke up immediately and said, "No, brother, I didn't. I will die and go to my grave with it." And she did. Imagine. Huyu mwanamke siku moja tukasema sasa, wacha tuende tukamwombee nyumbani. Tulipoenda nyumbani kwake kumwombea, ilikuwa sitting yake ni kubwa sana, Nikaambia watu waende kando na yeye, wakatoka wakaenda kando na yeye, kila mmoja akaa upande ule, wakakaa upande ule, na yeye akabaki upande huu. Na mimi nikasonga pale kwa kona, nikamwangalia akiwa kama, nikamwambia katika jina la Yesu, pona katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ilimtoa katika kile kiti cha wheelchair, kile cha kusukuma, akaenda kando, akawa ni kama amekalia juu ya hewa, si chini ya floor na si juu, hapo katikati penye alikuwa amekaa level hiyo hiyo, na wheelchair iko hapo. Akaanguka chini, hiyo nguvu ikamtoa tena ikamrudisha kwa wheelchair. Na nikamuuliza mama, ni kweli haujakuwa na imani ya kupona ugonjwa wa arthritis? Akasema ndiyo, huu ndio ugonjwa ambao utakaoniua. Na kweli huyo mama alikufa na ugonjwa wa arthritis na akazikwa. In conclusion, you see, you can't receive from God beyond actual faith. Do you know what would have happened if she had cooperated with God and with his power? What was upon her? That was upon her. She had cooperated. If she had cooperated, she would have begun to walk. She would have been healed right then. Kama huyu mama angekubali, angepona saa hiyo hiyo. Kuna watu wengi ambao wanapenda kusema kwamba ugonjwa wangu, ugonjwa wangu nasikia umeamka, ule ugonjwa wangu nasikia umeamka. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Eliya, maandiko anasema kwamba na Eliya akagonjeka, ugonjwa wake ukamuua, na alipozikwa mifupa yake ilifanya askari wafufuke wakienda kuzika, wakipelekwa kuzika. Sitaki utumie hiyo statement ya mtumishi wa Mungu nabii ya kwamba alikufa katika ugonjwa wake. No, nataka uamini ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo tulifanya nini? Tulipona, na ya kwamba hakuna ugonjwa ambao uliumbwa wa mtu. Hapana. Ugonjwa kwa nini unaingia katika miili ya watu? Kwa nini hata wachungaji ni wagonjwa na wengine bado ni wagonjwa na watakufa katika magonjwa? Why? Ni kwa sababu ile miili tumeibeba, ile miili ambayo tuko nayo, asili yake ni ya dhambi. Ndio sababu mtoto mdogo akizaliwa, na mimi hushangaa sana, watu wanasema, watu wanadanganya live live, wanadanganyana, oh, mtoto ni malaika, mtoto. Hakuna mtoto ambaye ni malaika. Mtoto yoyote amezaliwa katika asili ya dhambi, dhambi ya asili. Na huyo mtoto ni mpaka akue, ukiwa unamwombea wewe mzazi, na ukishamwombea wewe umebeba imani yake, akishaanza kuelewa mambo ya dunia na kutenda dhambi ni nini na kuokoka ni nini na kusamehewa ni nini, unamwambia sasa neno la Mungu, anakubali kupiga magoti, unamwombea sala ya toba na anaokoka. Hakuna mtoto ambaye ni malaika, tusidanganyane. Watoto wote wako na asili ya dhambi. Hata watoto wangu nilipowazaa, unakaa na kitoto ni kidogo, lakini kikikuwa kidogo unaona kinafanya mambo, na kikikosa, kikiona unakuja kinakimbia, maana kinajua kimefanya nini, kinajua kimefanya nini, kimekosa asili ya nini? Ya dhambi. Je, mtoto ni malaika? No, hakuna mtoto ambaye ni malaika. Watoto wote wako na asili ya dhambi. Ni mpaka ukubali kuokoka, ukubali kusamehewa dhambi zako zile za asili, because the nature of the sin is in you. Kutoka wakati wa Adam dhambi ilitawala mpaka wakati wa Musa. Wakati wa Musa mpaka wakati wa Yesu sheria ilitawala, lakini kutoka wakati wa Yesu hata sasa ni neema, neema ambayo ni katika msalaba inatufanya tusamehewe. Bwana asifiwe. Na dhambi ukiwa nayo hauwezi pona, ni mpaka ukubali usamehewe dhambi. Ukishasamehewa dhambi, ile hisia ya dhambi ikiondoka, utakuwa na imani ya kupokea uponyaji. Amen.
Mchana wa leo sijui una shida gani. Mchana wa leo sijui unapitia shida ya aina gani. Mchana wa leo sijui pale nyumbani kwenu kuna shida ya aina gani. Mchana wa leo sijui unaona magumu ya aina gani. Mchana wa leo sijui kama unaona wingu la aina gani ambalo limekufunika. Mungu anataka tu ile asili ya dhambi iondoke, imani ipate nafasi. Maana asili ya dhambi ikiwepo, ule ujasiri wa kupokea imani hakuna. Maana maandiko anasema dhambi peke yake ndio itatufanya tukuwe na nini? Tukuwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uoga wa kumkaribia Mungu. Kitabu cha Waebrania mlango wa 4 fungu la 16 inasemaje? Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia, rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hauwezi karibia kiti cha rehema ama cha neema kwa ujasiri ukiwa na dhambi. Lazima kwanza ukubali usamehewe. Ukisha samehewa, ukufe katika mambo ya dhambi, ili uwe hai katika mambo ya haki, ili kwa kupigwa kwake Yesu Kristo ukiwekelewa mkono unapona. Amen. Uko na uhitaji wa aina gani? Uko na tatizo la aina gani? Uko na ugonjwa wa aina gani? Ni watoto wako wanapitia hali fulani? Ni ndugu yako anapitia hali fulani? Ni mama yako anapitia hali fulani? Ni mjomba yako na una mzigo na yeye, mzazi wako, ni jirani yako, ni kazini kwako, ni mke unatafuta, ni mume unatafuta, ni kazi unatafuta, ni nini unachokitafuta? God is there for you. God is here to heal you. God is here to serve you. Mungu anataka kubadilisha maisha yako, lakini nataka turudi katika topic yetu. Topic yetu inasema you cannot receive from God without faith. Amen. Amen. Huwezi kupokea kutoka kwa Mungu bila imani. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka ujioje katika nafsi yako. Nataka ujiangalie wewe mwenyewe. Tazama roho yako, angalia kuna chukizo gani katika maisha yako, kuna chukizo gani katika mwili wako, kuna chukizo gani katika maisha yako ambalo inakupeleka mbali na mapenzi ya Mungu. Mungu amani awabariki tunapoanza kuomba.